Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanaulizana jamani, kuhusiana na Marioo mtoto Badi. Sasa hivi ndo amekuwa topic ya mjini. Kila kona utakuta Marioo, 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 Marioo kuna baya. Sasa hivi kila kona utakuta watu wanazungumzia sana kuhusiana na Marioo. By the way, issue kubwa ambayo hapa naona watu wa bwana wameweza kuweka komenti zao na zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Ni baada ya kuna picha hapa moja kali imeweza kupostiwa Marioo hapa, nadhani alikuwa hana filter wala nini, au sio? Alafu hapa wakaja tu wakaanza kusema kwamba hivyo jamani, mkikutana na Marioo mtampa ushauri gani? Kwa mfano wewe binafsi sasa hapo umekutana na Marioo pahapo, utampa ushauri gani kwa haraka haraka? Unaona bwana, kwa sababu Marioo watu wengi asivyo, mara wengine wanamuonea huruma, Zari Boss nani KAJALA Masanja atamfilisi pamoja na Paula. Wengine wanasema kwamba Marioo jifunze kwa Harmonize, mara sijui nini nini, Harmonize hii familia anaiogopa kama ukoma, we umeenda kuingia kichwa kichwa, angalia usije kaanza kujuta na kuanza kuimba nyimbo zako za kulialia kutia huruma kwenye jamii. Kwa sababu mama na mtoto wote wana matukio kila kukicha, alafu yote mtu ambaye wanasema kwamba anatakiwa asimamie mchezo ni Marioo. Kwamba bwana imetoka birthday ya mtoto, amekodi yachi kwa dola 3,000, yachi mbili 1,500, 1,500, ambapo ni sawa na milioni 6.9. Ndani ya masaa tu watu wale raha na nini, Marioo analipa. Akitoka wakatoka pale akatunza hela kwa mama, akamtunza hela mtoto. Unaona bwana, so watu wanamwambia Marioo kuwa makini bwana. Hizo ni baadhi ya ushauri ambazo wanakuwa wanampatia Marioo. Huyu akaja akasema kwamba mimi nikikutana naye tunamshauri huu mwezi akimbie nchini, maana mama mkwe suni ana birthday. Anasema maokoto yanatoka ni mengi sana. Huyu akaja akasema kwamba yani kama ulikuwa akilini mwangu vile binafsi hata mimi nitamwambia hivyo hivyo atoke kwanza nchini akakae apumzike. Huyu akaja akasema kwamba kazie hapo hapo kwenye familia ya Masanja. Wamuoneshe kwamba wamuoneshe jiji na Mwijaku kwa mbali. Huyu akaja akasema kwamba si mshauri mpaka Paula na KAJALA Masanja wakimaliza senti zake. Anasema kwamba niko pale namsubiria. So hii hapa anasema kwamba hamshauri mpaka KAJALA Masanja pamoja na Paula wammalize kwanza pesa zake. Huyu akaja akasema wezi wale bila silaha. Anasema kwamba pesa zinapokutika kama hazina akili. Huyu akaja akasema mimi nampenda sana Marioo. Anasema kwamba alivunja moyo pale alipotoka na kwamba alinivunja moyo pale alipotoka na Paula, sio kwa ubaya lakini. So hapa anasema kwamba alimpenda sana Marioo, lakini alimvunja sana moyo pale ambapo alitoka na Paula. Mwingine pia akaja akasema kwamba achane na Paula, mimi ndicho kitu ambacho nitamwambia. Akaja akasema watu mna makasiriko ya ajabu sana. Nenda ukalale naye wewe sasa kama unaona akuwa na Paula anafaidi sana. Akaja akasema kwamba kwa Paula sio, kwani Paula sio binadamu jamani, mnataka awe na nani? Akaja akasema he jamani, kuvaa hereni yeye sio Paula bwana, aache kuvaa hereni yeye sio Paula. So nadhani huyu ndo kitu ambacho atamwambia kwamba aache kuvaa hereni kwa sababu yeye sio Paula. Huyu akaja akasema kwamba wazidi kupendana na Paula, wazae kabisa, yani mambo yawe fire. Huyu akaja akasema afanye mziki, hizi drama za mapenzi hapana kwa kweli. Huyu akaja akasema kwamba asimwamini sana mwanamke, ndo kitu nitamwambia. Huyu akaja akasema wanawake akili zetu twazijua wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba nitamwambia abeze na kazi, mapenzi aache kidogo. Huyu akaja akasema mimi nitamshauri kitu, sitamshauri kitu mpaka Paula na KAJALA Masanja akishamaliza vipesa vyake, niko pale namsubiria. Huyu akaja akasema achane na familia ya Masanja atafirisika, ndo kitu nitamwambia. So hapa watu wengi naona wanamwambia kuhusiana na familia ya KAJALA Masanja. Huyu akaja akasema kwamba mdomo kama haya bwana, mimi kitu nitamshauri aachane na Paula. Huyu akaja akasema kwamba wiki hii kayakanyaga. Mimi ndo kitu nitamwambia wiki hii kayakanyaga. Kwa sababu birthday zimeongozana toka ya Paula imeingia ya Masanja. Kwa sababu kwamba what happened?
Kwa sababu kwamba mapenzi ameniumiza, aniimbie nyimbo kama ita kwamba aniimbie nyimbo bwana anifariji. Anasema hayo PAULA kwamba huyo PAULA anamsahaulisha matatizo ya mapenzi. Yakaja akasema kwamba mwaka wake huu kakaangu MARIOO nakupenda na kushauri hapo umeingia cha kike. Naona bwana kwamba MARIOO kwenye ile familia ameingia cha kike ewa. Yakaja akasema kwamba achane aache kujichubua ndo kitu nitamwambia. Yakaja akasema mimi nitamwambia achane na PAULA, tumemisi nyimbo za kulialia. Yakaja akasema kwamba tumemisi kweli bwana. Kwa sasa kwamba awekeze asitumie tu, kwamba awekeze asitumie tu, kuna leo na kesho. Unaona bwana kwamba watu watamshauri kwamba awekeze na asitumie tu kwa sababu kuna leo na kesho. Unaona bwana, kwa watu wanaona kama huyu jamaa yeye bwana anakuwa anatumia tu, hawekezi, hajui kama kuna leo na kesho. Unaona bwana, yeye anawekeza tu yeye manake anakula tu. So hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nyie vipi, aachane na PAULA kivipi? Ye mwenyewe anajua kabisa anachokitafuta, wala hachunwi, ni mapenzi. Of course wanawake wote wanapenda pesa, so hakuna mwanamke ambaye MARIOO atakuwa naye asimpe pesa. Akaja akasema avue kipini ndo kitu nitamwambia, kwa sababu kwamba anachunwa, hakuna mapenzi hapo. Kwa sababu kwamba nilikuwa na wanangu kina Chino tumetoka batani. Yakaja akasema kwamba kwani huyo ndio MARIOO? Yakaja akasema kwamba bibi yako. Yakaja akasema nitamshauri atoboe pua tena upande wa pili. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.